Subscribe Masjid Zainab TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, mara nyingi kabla hatujaingia katika Ahlul Badri huwa ninapenda niwajulishe watu ili wafahamu lile tunalokwenda kulifanya, manake wengi hawajui Ahlul Badri ni nini. Wengine wanadhani ni ushirikina na wengine hudhani kuwa ni uchawi. Pakisemwa Ahlul Badri, wengine wanadhani ni zile ndimu zinazokatwa au ni zile nafaka zinazokaangwa, lakini Ahlul Badri ni wale masahaba 313 walioshiriki vita vya Badri na Mwenyezi Mungu akawapa ushindi. Wao masahaba walikuwa ni 313, makafiri walikuwa 1000. Mwenyezi Mungu akateremsha kundi la malaika kwa ajili ya kuwasaidia Waislamu na washirikina wa Maka wakashindwa. Sasa wale 313 wale ndio Ahlul Badri wenyewe. Lakini kuna baadhi ya watu huwa wanadhani tunawaomba sisi hao, yaani tunapokaa tukasoma Ahlul Badri huwa tunawaomba wale masahaba 313. Hapana, hawaombwi wale. Tunaposoma Ahlul Badri kana kwamba tunamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, sisi twajua mchango wa hawa maswahaba 313. Hawa maswahaba 313 tunauthamini mchango wao, tunawapenda kwa sababu waliipigania dini yako. Sasa kile kitendo cha kutambua mchango wa hawa maswahaba 313 twaelezwa kuwa minal a'mali saliha, ni katika matendo mema allati yataqarrabu biha almuslimu ila Allah, ambayo inafaa mwanadamu Muislamu kujikurubisha kupitia matendo hayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kana kwamba tunamweleza Allah, kama ulivyowapa ushindi wale maswahaba 313, na sisi tunakuomba utupe ushindi, amani ipatikane katika nchi yetu, utulivu upatikane katika nchi yetu, umlinde rais wetu Samia Suluhu Hassan kama ulivyowateremsha wale malaika katika vita vya Badri, kadhalika tunakuomba nchi yetu hii uilinde kwa kuteremsha jeshi la malaika, na kwa yoyote mwenye kukusudia mabaya, Mwenyezi Mungu tunakuomba apambane na jeshi la malaika wako. Na ndio maana utaona Ahlul Badri yenyewe tunasema Allahumma inna nas'aluka bisayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam almuhajiri. Mwenyezi Mungu, hakika sisi tunakuomba, na hii bea hapa inaitwa bau sababia, kwa sababu ya kuwapenda maswahaba, kwa sababu ya kumpenda Mtume, kwa sababu ya kutambua thamani zao. Sasa kule kutambua thamani ya Mtume, thamani ya masahaba, tunakuomba iwe ndio sababu ya kutujibu dua. Hii ndio Ahlul Badri. Lakini leo ikizungumzwa Ahlul Badri, watu wanadhani ni uchawi au ni ushirikina. Sisi tunatawassal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunajiweka karibu kwa Allah kwa kutambua mchango wa maswahaba hawa. Na ukijiweka karibu kwa Allah kwa kutambua mchango wa maswahaba, Allah anakutakabalia dua yako. Hii ndio Ahlul Badri hapa. Ndio maana mnaona hatuna sindano hapa, hatuna ndimu hapa, hatuna zile nafaka hapa, isipokuwa tunafanya dua. Sasa kila mmoja atie nia kwamba ninawapenda maswahaba wa Mtume, natambua mchango wao. Mwenyezi Mungu, kule kuwapenda kwangu na kutambua mchango wangu mimi mabwana wale, naomba iwe ni sababu ya kujibiwa dua yangu. Halafu utaona Mwenyezi Mungu atafanya nini juu ya nchi yetu, atafanya nini juu ya rais wetu, atafanya nini juu yako wewe kama una shida pia nuizia. Kwa inshallah tuchukue kama dakika 2 hivi kwa ajili ya kuweka nia, kisha tuingie katika dua yetu.
Amin. Bismillahi awali naandika na Rahman Rahimi, usiye mithali ni jina lako Dayan.
Amin.
Ya Rabbi, tunashtakia kwako udhalili, udhalimu na udwan.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba kwa haja hii utupe ya Rahman.
Amin.
Utukidhie haja zetu, mambo yawe sahalani.
Amin.
Ujalie amani na utulivu katika nchi yetu.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila anayemkusudia kwa ubaya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunakuomba huyo umpige kwa upanga tangu juu hadi chini.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, mkatekate kwa mapanga watu wasimbaini.
Amin.
Usisimame uganga wala kombe sahanini.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila anayekusudia kumroga uchawi umwepuke.
Amin.
Kwa dhahiri au faragha, hakika umwepuke.
Amin.
Bila miguu kusaga hata robo usibaki.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kama wanakusudia kumtumia mashaitani dua hii imwauni.
Amin.
Tunakuomba umwondolee majini bila hata ya ubani.
Amin.
Ya Rabbi, mdhoofishe shaitani pande zote mwilini.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila ajaye na shari katika nchi hii, ya Rabbi, ivunje yake dhamiri.
Amin.
Isipate kusimama.
Amin.
Na kila mwenye kuja na kheri tunakuomba itilie nguvu kheri.
Amin.
Ipate kuishinda shari.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
E Mwenyezi Mungu, tunakuomba warehemu wazazi wetu, kadhalika mashehe zetu, kadhalika bibi zetu na hata babu zetu, na pia majirani zetu na Waislamu wenzetu.
Amin. Amin. Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila aliye shujaa ambaye ajaye makini na aliye na hadaa katika nchi yetu ajitiaye kizani, isitimu muda saa imshukie tauni.
Amin. Amin. Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila anayekusudia uadui nchi yetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumfanyia ubaya, ya Rabbi, tunakuomba huyo muangamize mithali ya Firauni.
Amin. Amin.
Na shahada asitimize wala maji kikombeni, zimpalie pumzi akauke shaukuni.
Amin. Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, maadui zake rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wapunguze umri, uwaondoe duniani, wala pasiwe usiri zikiendelea zamani, waende nyumba ya kaburi, wape wiki sio jirani.
Amin. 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 Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, ni wangapi uwaondoae wenye nyingi tughyani, wakaacha mali zao na watoto majumbani, wapangue za nguo maadui kwa himma tu wabaini.
Amin. Amin. Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila anayemfanyia ubaya miongoni mwa binadamu na majini, ya Rabbi, huyo mpige kwa upanga tangu juu hadi chini, katekate kwa mapanga watu wasimbaini, usisimame uganga wala kombe sahanini.
Amin. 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 Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, maadui wa nchi hii wajaze jufani, wape ummu subiani, wachezeshe na ulimini na midomoni kwa ndani, na malaika wa jahimi wawaingie tumboni.
Amin. Amin. Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila anayemfanyia uadui rais huyo mjaze humuri asiondoke kitandani, na mwili kumfura miguuni hadi kichwani.
Amin. Amin.
Aliye mfano wa chura apambane na dua hii.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, maadui wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya Rabbi, watoe kama mizizi wasiingie uwanjani, uwavunjie na kazi wawe kama maskini, maisha wasiyachuuze uwatumbue na maini.
Amin. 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 Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, maadui zetu kama wapo mjini wahamie mashambani, na kama wapo mashambani wakimbilie mwituni, na kama wapo mwituni wakajitose mwituni.
Amin. Amin. Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, maadui wa nchi hii na wanaomfanyia uadui rais wa Jamhuri ya Muungano Ya Rabbi, wakijikwaa vidole wasisimame maisha.
Amin. Amin.
Wakutane na mishale ziwe zao zimekwisha.
Amin.
Na chakula wasikile kwa dharuba kuwatisha.
Amin.
Ya Rabbi ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, takabali dua hii ipande hata mbinguni.
Amin.
Imuokoe adui pande zote duniani.
Amin.
Imshukie kama mvua iingiayo mwilini.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, silaha zote ni zako, tunakuomba ya Rahmani.
Amin.
Kwa jaha ya kipenzi chako Muhammadul Amin.
Amin.
Na sahaba wote wako, iwe kun fayakun.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, awali Abu Bakari, Umar na Uthmani.
Amin.
Na Ali al-Haidari na Hasan na Husaini.
Amin.
Pamoja na muhajirini waliokufa vitani.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.
Rabbi, tamati natimiza, wewe ndiye mwenye kuauni.
Amin.
Yote hayo ya kweli, majina maadui si ya baini.
Amin.
Bihaqi watini wazaituni.
Amin.
Taqabbal ya Mannani, iwe kun fayakun.
Amin.